Majina naitwa mkaguzi wa polisi Tumaini Ngwanda, mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Newala, lakini pia polisi kata Julia.
Asante. Tumesikia hapa machache ambayo ametuambia Mheshimiwa Hakimu. Kwa upande wenu wa dawati la jinsia, yapi ambayo mnapambana nayo katika kesi yetu hii?
Ameweza kuelezea ambapo swala la kubaka tunakutana nalo ameelezea, lakini kuna makosa mengine, kwa mfano kutorosha.
Mm.
Hapa kutorosha imegawanyika.
Mm.
Kuna ile ya kutorosha mwanamke mwenye umri wa aina yoyote,
Mm.
Mm.
ukaamua kumtorosha kwa lengo la kwenda kumuoa au kufanya naye ngono. Kwa mujibu wa kifungu 133 cha kanuni ya adhabu, yule unakuwa umetenda kosa, na hapa wanasema kabisa ili kosa adhabu yake unaweza ukafungwa miaka 7.
Mhm. Mm.
Tunaonaga vijana wengi, unaweza ukamshawishi binti, ukienda kifungu 134 kinaelezea huyu binti wa umri chini ya miaka 15, ukamshawishi ukaondoka naye huko ukaishi naye kama mke, au ukawa unafanya tu naye mapenzi hujamuoa.
Mm.
Sheria inasema umefanya kosa, na adhabu yake kwa huyu wa umri chini ya miaka 18 ambaye umemchukua bila ya ridhaa ya wazazi inajulikana mahakamani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hayo ni makosa mengine ambayo tunayaona yanatokea ndani ya jamii yetu. Tunapata wazazi wanakuja kuripoti, binti yangu ameondoka na mwanaume, lakini wapo ambao hata wanawake aidha kutokana na mazingira, kuna wengine unakuta kabisa yule mwanaume kisa tu labda ameniazima hela na dai, akaamua kutumia hicho kipengele kunilazimisha kunitoa kwenye eneo moja kunipeleka sehemu nyingine na kwenda kunitumia kingono.
Mm.
Anakuwa pale anaharibu utu wangu. Lakini kuna kosa lingine tunaingia kwenye kifungu 138D kinaongelea mashambulio ya aibu.
Ndio. Mhm.
Nitaomba nisome kidogo
Haya, ni mashambulio gani hayo?
ya aibu. Nitaenda D hapa, tunaangalia ambayo tunaiona inatokea sana.
Mhm.
Anasema mtu yoyote ambaye kwa kukusudia anamshambulia au anatumia nguvu kutenda kosa la kijinai, anamdhalilisha mtu mwingine kwa makusudi au kwa kutumia kosa la jinai au kumdhalilisha mtu huyo kimapenzi kwa kutumia maneno au vitendo, atakuwa ametenda kosa la kudhalilisha kwa mapenzi, na akipatikana na hatia anawajibika kwa adhabu ya kifungo kisichozidi miaka 5 jela. Tunaona ndani ya jamii yetu mtu unaweza ukawa upo kwenye mahusiano, hii inatokea yani kwetu tunaita kwa wanaume na wanawake.
Mm.
Kuna zile kauli zetu tunazitoaga, mwanamke ushamnani, unaambia kisima, sijui nini, maji, si ndio?
Mhm. Mm.
Lakini kwa wanaume nyewe sasa hivi kuna nini mboga yetu tunayoitumia. Kwa hiyo mwanamke baada labda kuwa kwenye mahusiano naye anaweza akatumia yale maneno kukudhalilisha mbele za watu, we mwanaume gani?
Ndio.
Hivyo akitaja labda hata baadhi ya sehemu ya mwili wako, viungo vyako,
Mm. Kabisa.
Mm.
pale anakuwa anakufanyia nini?
Udhalilishaji.
Udhalilishaji. Kwa sababu kila mtu unatakiwa utunze utu wa mwenzako.
Ndio. Mm.
Wakati mpo kwenye mahusiano mlitunziana siri,
Ndio.
Nasa.
mkawekana wazi kwa kila kitu. Sasa kwa nini leo madhaifu ya mwenzako uyasema mbele za watu?
Unaitoa wazi.
Lakini hapo pia kipengele hicho kinasema hivi, mtu yoyote mwenye nia ya kumdhalilisha mwanamke, kutoa neno lolote kwa kutumia sauti yoyote au ishara au kuonyesha kitu chochote ikiwemo kiungo chochote cha kike au cha kiume kwa nia kwamba maneno hayo au sauti hiyo isikike au ishara au kifaa hicho kionekane na mwanamke au kuingilia faragha ya mwanamke, atakuwa ametenda kosa la udhalilishaji wa kijinsia.
Mhm.
Mm.
Vijana wengi tunaonaga vijiweni, akipita dada ambaye Mungu amemjalia mashallah,
Mm. Umbile lake
Mm.
kuna ishara utasikia miruzi mingi. Tayari ile miruzi hapa tunaambiwa ndo ile sauti ya ishara, yani kuonyesha cheki huko kulia, si ndio?
kabisa. Mm.
Sasa pale
Shambulio la aibu hilo eh?
Mtu anaweza akaenda kashtaki eh?
anaweza akakushtaki kwa
Eh.
Mm.
sababu unapofanya zile ishara hata watu wengine wataona miruzi yako, sauti imesikika.
Yeah. Wanajiuliza kuna nini?
Unakuta mtu amekaa pale.
Si unaona hiyo ishara hiyo
Miguno hiyo.
Eh.
miguno. Mwingine anaweza ukatumia hata viungo vyako vya mwili ukaonyeshea kama cheki kitu hicho
Eh.
Mm.
pale. Ina maana yule anayepita kwenye watu wengi lazima atajua tu hizi, mbona walikuwa kimya sasa hivi ndo wameanza kupiga miruzi, mbona walikuwa wakohoi sasa hivi ndo wanakohoa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo pale unamfanyia nini?
Mm.
Udhalilishaji, ile faragha yake, yeye amejistiri, amejiweka vile hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tujue tunafanya makosa na tunaweza tukashtakiwa
Kwa hiyo pale kama anaenda kumshtaki, anaenda kumshtaki nani?
pale.
Yeyote atakayemuona
Yeyote katika wale, si wote mmetoa ishara kama miruzi mmepiga.
Mm.
Sasa wewe Chikala ndo utasema mimi nilikuwa sijui, mwenzangu ndo alianza kupiga mluzi.
sihusiki, anahusika KIZURI.
Yaani anaenda kushtaki kijiwe tu kwamba bana, hichi kijiwe kimenifanyia ukatili.
Ehe, kimenifanyia hivyo ukatili.
Mm.
Lakini pia tukiangalia kifungu 139 kifungu kidogo e kinaongelea masuala ya uwakala wa ukahaba.
Ndio. Mm.
Nitasoma ili wananchi wasikie.
Kumbe kuna mawakala.
Wa ukahaba.
Mm. Mimi najua wakala kwenye simu tu na fedha na nini.
Eh?
Najua wakala hapo kwenye mitandao ya fedha tu na
Maajenti wapo.
139 cha kwanza kipengele hii kinasema hivi.
Ndio.
Kwanza kinasema mtu yoyote ambaye anasababisha au anajaribu kusababisha mtu yoyote wa umri wowote kwa ridhaa au bila ridhaa ya mtu huyo kuondoka kwenye maskani yake anayoishi katika Jamhuri ya Muungano ambayo si dangulo, kwa nia ya kumuhusisha mtu huyo na ukahaba, kuishi au kuhudhuria mara kwa mara kwenye dangulo ndani au nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Tanzania. Mm.
Tunaona kabisa hapa sasa sehemu hizi za starehe, binti anatolewa Masasi, wanakuja huku kwamba kama kivutio, lengo ni kwa ajili ya shughuli za ukahaba.
Mm. Mm.
Umenielewa eh? Yaani iwe ndani ya Muungano, tunaongelea Tanzania.
Mhm. Ndio.
Kumtoa eneo moja unampeleka eneo lingine, lakini ukijua shughuli anayoenda kufanya kule ni kuhudumia wanaume kimapenzi, ina maana hapo
Jingine. Ila kwa mfano watu, yani kwa mfano hawa wa baa, mtu anamleta mfanyakazi mpya kwa ajili ya eh.
Huyo wa baa, lakini wapo mawakala, ambia siku hizi kuna baa mpya kule, kuna niwala pazuri.
Mm.
Kwa hiyo anatafuta naye kikosi chake, maana sio wadada wote unaokuta pale baa ni wauzaji.
Ndio.
Ufanye utafiti huo, wengine wapo kikazi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo sasa wewe wakala ambaye unawatoa toka sehemu moja kumleta hapa, unakuwa umefanya kosa, iwe kwa ridhaa yake au pasipo ridhaa yake.
Mm. Ridhaa yake. Mm.
Lakini pia kuna wale wanaochukua watoto wa umri chini ya miaka 18.
Ndio.
Kuna kifungu pia kinaelezea ni kosa.